Jambo la muhimu tu ni imani. Ninao ushuhuda hapa wa binti yangu ambaye alikuwa kwenye ndoa, mume wake alimkimbia. Utaona meseji yangu ya kwanza kuwasiliana na yeye ilikuwa ni Aprili 2, na aliniambia hitaji lake ni mume wake ameondoka na amemwachia watoto tangu mwaka jana. Ni mwaka mzima mwanaume ameondoka na amemwachia watoto. Hali yake ya maisha ikawa ni ngumu, na ombi lake lilikuwa Mungu aweze kumrejesha mzazi mwenzie, Mungu aweze kumrejesha mume wake. Nikaanza kuomba naye tangu hapo, na ananipa ushuhuda baada ya maombi, Mungu amekwisha kutenda. Unaweza ukasikia sauti yake kile Mungu ametenda katikati ya maombi.
Mungu kanipigia simu mwenyewe, anitafuta mwenyewe, japokuwa hatujaongea vizuri, bado hatujaelewana, na Mungu amenionyesha kwamba yeye anaweza.
Ndio. Ndio. Nafikiri unausikiliza ushuhuda ambao umempata katikati ya wakati wa kumngoja Bwana.
Babangu nakushukuru.
Na kusina wewe ambaye uko kwenye wakati wa kusubiri, endelea kumsubiri Bwana, mwamini Mungu anaweza, ataenda kukusaidia sawa na haja moyo wako. Ni maombi yangu, wewe mwenyewe unahitaji lolote lile ambalo umekuwa unasumbuliwa nalo kwa muda mrefu, na kukumbusha kwamba inua tu imani yako, Mungu anaweza, Mungu ni mponyaji. Ubarikiwe.